Mbunge wa jimbo la Nanyamba kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota ameshauri Wizara ya Kilimo kuangalia upya sheria ya ushirika ikiwemo kufanyia uchunguzi. Hayo amesema bungeni jijini Dodoma wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Kilimo, ambapo amesema kuwa ushirika huo umekuwa haumsaidii mkulima, hali ambayo inasababisha mambo mengi kurejeshwa nyuma.
Mheshimiwa Abdallah Chikota kule Msekwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuchangia sekta hii ya kilimo ambayo ni muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Lakini nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyotoa miongozo yake kuhusu sekta hii. Lakini pili, na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa jinsi anavyosimamia yale mazao sita ya kimkakati. Wote ni mashahidi, tumemwona Waziri Mkuu akitoa maelekezo kuhusu tumbaku, kuhusu korosho, kuhusu kahawa na mazao mengine. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kipekee niwapongeze viongozi wa wizara hii, Mheshimiwa Waziri Hasunga na manaibu wake wawili, Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Omari. Mawaziri hawa wamekuwa wakishughulika mara kwa mara kutatua kero mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, na kipekee niwapongeze walivyosimamia msimu huu zao la korosho. Mwaka huu kama walivyosema wenzangu, changamoto kwenye zao la korosho zimepungua kama sio kwisha kabisa, kwa sababu tumeona kwanza mnada ilikuwa wa wazi. Ule mtindo wa kubidi siku mbili kabla wanunuzi wa korosho ulifutwa na wafanyabiashara walikuwa wananunua wanabidi korosho pale pale wazi wakati wakulima wanashuhudia. Hongereni sana. Lakini vile vile malipo kwa wakulima uliwekwa time limit ya siku 4. Tumeshuhudia sasa wakulima wakilipwa kwa wakati na hivyo kupunguza manunguniko katika msimu huu. Mheshimiwa Spika, nina mambo mawili ya kuishauri serikali yangu irekebishe. Swala la kwanza, kama alivyosema wabunge wenzangu waliopita, ni swala la vifungashio, magunia. Naiomba wizara isimamie ipasavyo ili kuhakikisha kwamba magunia yanapatikana kwa wakati. Magunia yasipopatikana kwa wakati, ubora wa korosho unaathirika. Lakini vile vile swala la upatikanaji wa vifungashio kwa wakati lisiachiwe tu bodi ya korosho, kwa sababu tumeona maelekezo hapa yametolewa kwamba msimu wa mwaka huu itakuwa bodi ya korosho na bodi ya mazao mchanganyiko. Naomba hata vyama vya ushirika wapewe kazi hii ili kupunguza kabisa upungufu wa magunia katika msimu. Swala la pili ni kuhusu pembejeo. Naomba sana pembejeo ya salfa ipatikane kwa wakati na iwe na ubora unaotakiwa ili isiathiri zao letu la korosho. Kuna dalili zote ambazo zinaonekana sasa hivi kwamba viuatilifu na pembejeo zinazoingia sokoni sasa hivi hazina ubora na hivyo kuporomosha uzalishaji wa korosho yetu. Naomba sana, mmeanza vizuri wizara, waziri na manaibu wako mnahangaika sana. Hebu simamieni upatikanaji wa viuatilifu na pembejeo bora ili uzalishaji wa korosho yetu uweze kuongezeka. Tunaweza kabisa kuongeza uzalishaji wa korosho na tukawa wazalishaji wa kwanza Kiafrika. Hilo linawezekana kabisa, kwa sababu msimu wa 2018-19 tulishafikia tani 215,000. Kwa hiyo hicho kitu tukiongeza usimamizi kwenye korosho tunaweza tukaongeza Kiafrika uzalishaji wa zao la korosho. Mheshimiwa Spika, mchango wangu wa pili ni kuhusu ushirika. Mheshimiwa Spika, ushirika litegemea kuwa iwe kimbilio la wakulima, lakini ushirika wetu una changamoto nyingi sana. Na mimi najiuliza changamoto ni nini? Sheria yetu namba 6 ya mwaka 2013, sheria yetu ni mrajisi hana meno. Tatizo ni tume ya maendeleo ya shirika haina ubavu, au kuna changamoto katika shirika letu la ukaguzi COASCO, kwa sababu ushirika sasa hivi sio kimbilio la wakulima. Mheshimiwa Spika, ningependekeza kwa sababu Wizara ya Kilimo na wataalamu wengi na Mheshimiwa Hasunga anaweza, hebu unda timu ndogo ya wataalamu kutoka kwenye sekta mbalimbali wauchunguze ushirika ili waje na mapendekezo ambayo serikali itaamua kufanya maamuzi, ili kama tatizo ni sheria basi lete bungeni turekebishe, kama ni mrajisi basi apewe meno, ili tujenge washirika wenye watumishi waadilifu, ushirika ambao unajibu kero za wakulima, ushirika ambao utakuwa unakopesheka. Ukienda kwenye mabenki utapata fedha za kununua mazao badala ya kukopa sasa hivi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota.
Sio mara ya kwanza mheshimiwa mbunge huyo kuzungumzia changamoto ambayo inaukumba ushirika.